Sema chochote kwa ajili ya Grayson.
Pole sana dada, pole sana.
Sawa? Kila mtu anaumia Sesi, umesikia? Ongea naye. Usiumie hivyo, sawa? Sawa. Jikaze.
Pole sana.
Kunywa maji kidogo afu ongee. Kunywa kidogo. Sesi, kunywa kidogo. Na jikaze uongee.
Pole sana Sesi. Hebu tuambie tu Sesi, labda taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani
Nyumbani wapi na ilikuwa muda gani?
saa 6 mchana,
Pole. Pole pole. Pole. Tuambie.
yaani siwezi hata kuelezea. Namchukulia kama dadangu kwa sababu nimejua naye ni muda mrefu sana.
Pole sana. Pole sana.
Mungu wangu,
Pole sana.
Grayson namfahamu vizuri, maana alikuwa anacheza hadi na mtoto wangu.
Okay.
Mwanangu anampenda sana G. Jamani.
Naitwa Lilian au Mama Mi. Hapa tumepata msiba kwa si majirani, tumepata taarifa majira kama ya saa 6 hivi. Tukapata msiba kwamba mwenzetu jirani yetu Jojo amefiwa na mtoto wake Grayson. Ndio tukaamua tuje tusogee maeneo haya. Kwa jinsi tulivyosikia kwamba Grayson ameuawa na nimepata taarifa majira kama ya saa 6.
Mchana.
Saa 6 mchana ndio. Hizo taarifa ndo zinavyosemekana kwamba marehemu Grayson amekutwa amechinjwa maeneo kama ya shingoni, amejeruhiwa maeneo ya shingoni pamoja na kichwani. Kwa kuumizwa tumeumizwa kwa kiasi kubwa sana kwa sababu Grayson ni kama mwanangu na pia Jojo ni rafiki yangu. Kwa hiyo kama sisi majirani tumeumia sana. Taarifa hizi zimewagusa kila mtu na tumeumia sana sana sana. Kwa sababu hata jana majira ya jioni mchana Grayson tulikuwa naye maeneo ya mtaani. Kwa hiyo taarifa zimetuumiza sana sana kama sisi majirani. Inatupa mashaka kwa sababu sisi wenyewe tuna familia na tuna watoto. Kwa hiyo tunapata mashaka makubwa sana kwa watoto wetu ambao sisi tunafanya kazi tunawaacha watoto wetu majumbani. Kwa hiyo inatuumiza kwa kiasi kikubwa sana.
Munira Hassan, tumepata msiba wa mtoto wetu Grayson. Kwa mimi nimepata taarifa mchana. Rafiki yangu Helen ni ndugu yake wa karibu sana. Kwa ameona ameposti kwamba amepata msiba, ikabidi tuweze kuuliza kama ni kweli. Kwa kagundua kwamba ni kweli, kampigia huyo hapo Sesi, ndo akatuambia, ikabidi tuje ili tuweze kujua nini kinaendelea. Ungeweza kuchunguza kwa haraka na pia kuweza kujua waliohusika na mauaji yao ni akina nani na ni kwa sababu gani pia, kwa sababu yule ni mtoto mdogo, hana makosa yoyote. Kwa watu wake wa karibu tungetamani kujua ni kwa nini wamefanya hivyo.
Mnamo tarehe 25 mwezi wa 12, kwani majira ya saa 1 za asubuhi katika mtaa wa Bwawani, Ilazo Extension, jiji la Dodoma, Hamisi Mohamed Peta, huyu ni afisa uvuvi Mtera, akiwa alikuwa ametoka matembezini, aligundua ndani ya nyumba mtoto wake, amini mtoto anayeitwa Grayson Kanyenye Mabuya, huyo ni miaka 6, akiwa amepigwa na kitu, amepigwa kichwani na kitu kizito kwenye paji ya uso na akiwa na majeraha shingoni. Huyu alikuwa ameshafariki, na kabla ya tukio hilo mtoto huyo aliachwa nyumbani pale majira ya saa 6 usiku na mzazi wake, na wao aliachwa chini ya usimamizi wa Kevin Gilbert. Huyu ni bodaboda wa Ilazo Extension. Aliachiwa mtoto huyo majira ya usiku ili aweze kumwangalia, yani alikuwa chini ya uangalizi huo. Na hao mama yake, mama wa mtoto pamoja waliondoka kwenda kutembea, kwenda matembezini, na waliporudi hayo majira ya saa 1 ndipo walikuta huyo mtoto ameuawa. Tunaendelea kumshikilia huyo Kevin Gilbert ambaye aliachiwa mtoto huyo kwa uangalizi.
kujua nini hasa kilitokea, kwa sababu alikuwa chini ya uangalizi wa huyo Gilbert, na mara wazazi walipofika hawakumkuta huyo nani Kevin Gilbert, lakini baada ya kumtafuta walimkuta, waliweza kumuona yupo pale nje ya nyumba, na polisi endelea na mahojiano, uchunguzi unaendelea. Chanzo mpaka bado sijabaini kwa sababu hawa walimwacha chini ya uangalizi, na huyu ndio maana tunaendelea kumhoji kwa kina. Swala liko kwenye uchunguzi zaidi. Kwa hiyo bado mapema kuweza kubainisha kwamba chanzo ilikuwa ni nini, lakini kiuhalisia kwamba mzazi au mama wa mtoto waliondoka kwenda matembezini nyakati za usiku, lakini walimwacha mtoto huyo chini ya uangalizi wa huyu Kevin Gilbert. Kwa hiyo waliamini Kevin Gilbert atakuwa mwangalizi wa huyo mtoto. Kwa hiyo waliporudi asubuhi hawakuweza walikuta mtoto ameshauawa, lakini tunaendelea kumhoji ilikuwaje, kwa sababu Kevin Gilbert bado anakana kuhusika na hilo tukio. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi zaidi. Hawa wazazi wanapowaacha watoto wao kwenda matembezini, waache na watu ambao hakika wanawaamini, watu ambao wanawaamini kwa usahihi, awe ni ndugu wa karibu au mtu ambaye ana hakika na muamini.